Taarifa ya ndani ambayo nimepenyezewa kupitia katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi wana Lunyas Simba Sports Club, zinaeleza ya kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi watafikia muafaka na aliyekuwa kocha wao mkuu, kaimu kocha Juma Ramadhani Mgunda. Juma Ramadhani Mgunda, kocha ambaye alikiongoza kikosi hicho katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuifanikisha Simba Sports Club kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuifikisha Simba Sports katika hatua nzuri za ligi ya NBC Premier League mwaka 2022 2023. Taarifa zinasema ya kwamba Simba Sports Club ilifikiria kumpa mkataba wa Simba na Juma Mgunda kuendelea kuwa katika kikosi hicho, lakini sio kikosi cha kocha msaidizi wala kocha mkuu, kwa sababu Simba iliweza kufanikisha kumpata kocha mkuu raia wa Brazil, kocha ambaye alikuwa akifundisha Vipers ya pale Uganda, lakini pia hivi karibuni ikamtambulisha kocha msaidizi raia wa Tunisia. Sasa Simba ukiangalia kwa sasa hivi na makocha wanne, namzungumzia Robertinho kutoka Brazil, lakini yule ambaye amemtambulisha hivi karibuni kutoka Tunisia, Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola. Ni ngumu kuwaona makocha wanne wote wakiwa katika timu moja. Kazi itakuwa ni ipi? Kazi ya Juma Mgunda ni ipi ndani ya Simba, na ikiwa msaidizi mwingine kashapatikana? Sasa uongozi wa Simba inafikiria muda wowote kuanzia sasa hivi kufika mwisho mwafaka wa kumalizana na kocha huyo ambaye wengi tumemzoea Tanzania kama Pep Guardiola mnene aka Boli Itembee. Juma Mgunda Ramadhani alitoka katika klabu ya Coastal Union kabla ya Simba kumuomba aje aendeleze gurudumu ambalo liliachwa na kocha ambaye aliondoka Msebia yule ambaye wengi tulimjua kama Zoran. Juma Mgunda alikuja katika kikosi cha Simba na kukuta wachezaji ambao wana Simba wengi hawakuwaamini, kukuta wachezaji ambao wana Simba wengi walilalamika kama wachezaji ambao Simba waliwasajili katika dirisha kubwa hawakuwa na uwezo ule ambao walistahili kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini Juma Mgunda alivyoingia akasema, yo, wachezaji hawa hawa ambao nyie mnaona hawawezi kuifikisha Simba mbali katika michuano ya kimataifa, mimi kama Guardiola mnene nitahakikisha ya kwamba wachezaji hawa wanaifikisha Simba mbali, na kwa wachezaji hawa hawa mimi nitafanikisha na nitatusua tu. Mchezaji kama Kibu Dennis, wana Simba wengi hawakumwamini na walikuwa wakiongea maneno mengi sana kuhusiana na mchezaji huyo. Juma Mgunda akafanikisha kuhakikisha Kibu Dennis anaingia katika hatua ya group stage ya CAF Champions League pamoja na timu yake ya Lunyas Simba Sports Club. Wachezaji wengi ambao mashabiki wa Simba hawakuamini, lakini Mgunda aliwapa confidence na kuhakikisha wanaifikisha Simba mbali zaidi. Baada ya mafanikio ambayo Mgunda amewapa Simba, sasa hivi Simba wakatafuta kocha mwingine raia wa Brazil, na kocha huyo ikasemekana ya kwamba ama ilivyoelezwa ya kwamba hakuwa tayari kufanya kazi na Juma Ramadhani Mgunda, hivyo akauomba uongozi umtafutie kocha mwingine rafiki yake ambaye aliwahi kufanya naye kazi katika timu tofauti tofauti, raia wa Tunisia huyo ambaye ametambulishwa hivi karibuni. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo zinapata ku make headline sana kwa sasa hivi baada ya taarifa hizo za Juma Mgunda kusemekana ya kwamba kuanzia sasa hivi muda wowote ataweza kupewa mkono wa kwaheri na uongozi wa Simba Sports Club. Wewe mwana Simba na shabiki wa Simba Sports Club, nadhani utakuwa una maswali mengi ya kujiuliza sana kwa taarifa hizi. Inakuwaje Juma Mgunda ambaye ameipa mafanikio Simba mpaka sasa hivi anaondoshwa? Kuna kosa gani ambalo amelifanya ama kuna kitu gani? Wapo ambao wanaamini Juma Mgunda asingeondolewa katika kitengo hicho cha kuwa kocha mkuu wa Simba Sports, bali ilitakiwa aongezewe wachezaji ambao wana viwango vikubwa, asajiliwe wachezaji ambao wana ule ukubwa ambao Simba wanawataka kuwafikisha mbali katika michuano ya kimataifa. Lakini inakuwaje mmesajili wachezaji wapya wengine, mnakuja kumfukuza Simba kocha ambaye amewapa mafanikio mpaka sasa hivi? Imekuwaje?
Kwa nini wachezaji hao ambao mmewasajili msingemwachia Mgunda amalizane nao mpaka pale ligi itakapomalizika, lakini pia michuano ya kimataifa itakapofika tamati? Hebu fikiria Kibu Dennis, Habibi Kyombo, Kapama, Mkude, Boko, Simba inafanikiwa kuingia hatua ya group stage. Je, kwa sasa hivi ambapo ameongezeka Saido Ntibazonkiza, Beleke kutoka TP Mazembe pamoja na Sawadogo, huoni kama Mgunda angeweza kuweka nguvu kubwa zaidi? Huoni kama Mgunda kama alifanikiwa kule, kwa sasa hivi mambo bulbul, huoni kama Simba ingefika mbali zaidi? Hayo si maneno yangu, ni maneno ya baadhi ya mashabiki wa soka Tanzania wakijiuliza hivyo, lakini wakilalama inakuwaje? Juma Ramadhani Mgunda ni kocha mzuri ambaye amefanya mambo makubwa kwa muda mchache, na kama Robertinho, kwa nini ameshindwa kufanya kazi na Juma Mgunda? Ama aliona kwamba hatasikilizwa baada ya Juma Mgunda kuwa na mafanikio kama yake, kwa sababu yeye ameingiza Vipers katika kombe la klabu bingwa barani Afrika group stage, na Mgunda amefanikiwa pia kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo aliona ya kwamba labda lakini kwamba sitaweza kufanya kazi na kocha ambaye nalingana naye katika sehemu na ukubwa kimataifa zaidi. Haya ni mambo ambayo yanaelezwa na sasa hivi wanasoka wengi, kila mmoja anajiuliza mara mbili mbili. Juma Ramadhani Mgunda na viongozi wa Simba wamefikiria kitu gani? Viongozi wa Simba wamefikiria kitu gani kumletea kocha mwingine Juma Mgunda? Na kama walitaka Juma Mgunda abakie kocha msaidizi katika klabu ya Simba, kwa nini walete kocha mwingine msaidizi? Waswahili wanakuambia akufukuzaye hakwambii toka. Waswahili hawakukosea kusema hivyo, kwa sababu hakuna ulazima wowote wa timu moja kama Simba kuwa na walimu wanne ambao wote wanafundisha timu ya wakubwa. Hakuna ulazima wowote. Hii wana soka wengi na watu wengi wanakwambia kwamba Juma Ramadhani Mgunda anafukuzwa kiujanja ndani ya Simba. Ni ngumu sana iwapo wangemwambia kwamba Juma Ramadhani Mgunda, hebu tupishe. Mashabiki wengi wa Simba ambao wanampenda Juma Ramadhani Mgunda wasingekubali hata kidogo, wangeona ya kwamba hapa Mgunda hakufanyiwa haki kwa sababu wamefanya makubwa ambayo Zolan aliyakimbia baada ya kuona wachezaji wenyewe ndio hawa, Zolan akala kona. Kwa hiyo hii ni habari ambayo sasa hivi inazungumzwa sana. Mimi nakuja kwako mwanasoka, lakini pia shabiki wa Simba Sports na shabiki wa soka la Tanzania. Unaionaje hiyo? Juma Ramadhani Mgunda analetewa msaidizi, msaidizi juu ya msaidizi. Lakini unaonaje hizo taarifa za kusema kwamba uongozi wa Simba unafikiria kuachana na kocha Juma Ramadhani Mgunda kwa sasa hivi? Acha komenti yako tuenda sawa, lakini uwe mfuatiliaji namba moja wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe uweze kupata habari za Battle TV kila wakati.